Mvaa nyeupe nyeupe leo, ni mlipanga kuvaa hivi ama imetokea tu?
Imetokea tu.
Kweli Nandy? Kwa nini itokee hii na haijawahi kutokeaga?
No, kweli hatujapanga. Unajua usiku white or black it's nice. I think I may go with the color, yeah.
Sawa, hongera sana. Ila tunataka tufahamu kwamba nyimbo yako Kunjani ni mafanikio gani ambayo imeweza kukuletea na imekufikisha wapi katika muziki wako?
I think ndio nyimbo ambayo imepata viewers wengi sana kwa muda mfupi Spotify. Kama sasa hivi naongelea na 300,000 Spotify.
Okay.
Alafu imenipa mashabiki wapya South Africa. Mi katika statistics zangu sikuwa nasikilizwa South Africa. Lakini baada ya nyimbo ya Kunjani nimepata listeners wapya South Africa. Yeah.
Watu wanalalamika sana, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mnapoteza radha ya muziki wa Bongo Flava na mnahamia katika mapiano. Hii je, ni kwenu nyinyi wasanii ama ni ma DJ au ni wao mashabiki ndio wanataka huu muziki?
Mashabiki wamegawanyika na lazima tuwafurahishe mashabiki wote. Kuna watu ambao wanapenda mapiano ambao wakifika usiku kwenye maklabu kama nilivyoangalia kwenye interview hapo wanapenda mapiano, na kuna watu wanapenda muziki ya kusikiliza taratibu, kuna watu wanapenda gospel, kuna yani
Hapo ongea na sisi.
mashabiki wamegawanyika. Kwa hiyo wale ambao wanasema labda mnapoteza ladha ya muziki ni wale ambao labda wanapenda kusikiza bongo flava sana, labda slow music au labda rap au whatever. Kwa sababu ingekuwa ni wote wanasema hivyo mashabiki wote, ingekuta labda una comment milioni 60 hapa, una comment milioni 50. Lakini watuelewe, tunajaribu kwenda na wakati, tunajaribu kuwapa kitu watu wanapenda, mashabiki zetu wote, kwa sababu tunawapenda mashabiki zetu wote. Yeah.
Sasa tukijaribu kuangalia katika kazi ambazo mmefanya wawili wewe na Billnass, hii ni kwa mara nyingine tena, labda utuambie uspecial ambao upo katika hii ya mara ya pili ni ipi?
Yeah. Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu of course. Tuambie uspecial ambao upo.
Special wa mimi na Billnass kufanya kazi, kwa tuna combination nzuri sana. Hatujawahi kufanya kazi isifanye vizuri. Na sijawahi kufanya ile kazi afu kazi isiwe nzuri. Kuna kufanya vizuri na kazi kuwa nzuri. Ana sikio zuri sana la muziki na ni mtu ambaye most of nyimbo zangu nyingi sana huwa nazijudge before sijatoa. So tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo tukisema hata yes toe nyimbo zake au mimi nizitoe za kwangu, tutoe tu za ambazo tumeimba pamoja ni nyingi. Lakini tumeona bila kufunga mwaka, bila kufanya nyimbo pamoja itakuwa sio kitu kizuri. Kwa sababu tulipanga tutoe EP, lakini haijawezekana kutokana na kila mtu yuko busy. Lakini tukasema kwa mwaka tukitoa nyimbo mbili sio mbaya.
Sasa wewe ni moja kati ya wadada ambao mimi nawachukulia kiukweli ni mashujaa katika tasnia yetu ya kibongobongo kabisa.
Yeah.
Unapambana sana, unatoboa sana nje ya mipaka Tanzania.
Yeah.
Hebu tuambie management yako inapambana vipi ama inatengeneza njia zipi katika kuhakikisha Nandy ana hit nje ya Tanzania ama anaenda international zaidi?
Tunapambana. Sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho sijui nisemeje, lakini unajua ni hatua kwa hatua. Najua mashabiki zangu wengi wananiona jinsi gani ninavyokuwa hatua kwa hatua. Kinachowezekana kufanyika kwa muda huo nafanya, kitu ambacho hakiwezekani nasubiria muda wakati mwafaka mimi kufanya. Lakini hii safari imekuwa ni safari ya matumaini makubwa sana. Kama mnavyoona tumeanza kushirikisha wasanii. Unajua watu wengi wakaniambia mbona ushirikishe wasanii wa nje, anza kushirikisha wasanii wa nje. Sikuwa na haraka hiyo kwa sababu nilikuwa natengeneza ile fan base yangu ya East Africa yangu kwangu yenye ukubwa, and then ndo nianze kuhama niongeze mashabiki wengine.
Sasa umeongelea pale swala la tuzo kidogo, umesema kwamba unapotoka wasanii wa Bongo kwenda kule katika hizo tuzo zao huko, umesema treatment inakuwaga sio nzuri kabisa. Hebu tuambie kipi ambacho ushawahi kukutana nacho mpaka kikakufanya kwamba mimi nakatia kabisa hizi mambo.
Yani especially tu juzi nilivyokuwa tumeenda hapo kwenye AFRIMA, umeelewa? No, sometimes watu wanatumia hela zao, wanaenda kila kitu unajikuta unajifanyia. Alafu sio kama eti utapata labda ati kwamba eti ndio umeenda kujitangaza. No, kujitangaza kupo kwa staili nyingi, umeona? Lakini tunalalamika, umeelewa? Na mtu mwingine anakuwa hakukuwa ni wakati sahihi wa sisi kusema wakati ule, wakati tunarudi labda mngesema kwa sababu tumekosa tuzo. Sio kama tu deserve tuzo. Zuchu ana deserve tuzo, mimi na deserve tuzo, Maua ana deserve, kila mtu ana deserve tuzo. Lakini pia hatupingi kwa tuzo alompatia yule binti wa Kenya, ni ana deserve. Lakini treatment ya ile mtu kuona kwamba at least sijapata tuzo, sijapoteza muda, lakini kuna hii treatment ambayo nimeipata kwa hawa watu ni nzuri, ambayo next time I would think kwenda tena. Lakini treatment haikuwa nzuri. Everyone analalamika ki muda wake. Mara kina Zuchu wamefika hawana sehemu ya kulala, wameenda siku wamelala sehemu nyingine. Sisi wengine huku mara tunaondoka mpaka tunaondoka hatuna COVID. Yani Yani ni vitu vingi, yani siwezi kuvielezea, lakini mimi ninachosema tu mashabiki zetu wanapokuwa wanatupigia kura, najua Watanzania wana love sana, wanapenda kuona watu wao wameenda wamechaguliwa kwenye tuzo, wanalibeba. Lakini na sisi kuwafichia madhaifu ya kule, lazima turudi kusema kwamba yes, tumetoka tumefanya, lakini tunaumia si ndani kwa ndani. Serikali ni swala waliangalie, na pia kama kuna watu wadau ambao wanaweza kuleta hizi tuzo wazilete. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kwenye ndege nawaza kama nimeweza kufanya Nandy Festival, kwa nini nisitengeneze tuzo? It's about money. Ni connection na sponsorship. Sababu kama nitaenda nitamwambia labda Tigo, Voda, Airtel, whatever, Coca, sijui Guinness, umeelewa? Kwamba jamani nina tuzo zangu zinaitwa 1 2 3, zimesajiliwa kila kitu BASATA everything. And then kwenye hii tuzo kuna kina Wizkid, kina nani, nataka Wizkid aje perform nchini kwetu. Umeelewa? Nataka Bana aje perform nchini kwetu. Nataka siku hiyo na Diamond naye ataperform, kina Zuchu, kina nani. Nahitaji kiasi hichi ili tufanikishe. Wapo wanaweza kufanya hivyo. Umeelewa?
Labda kwa wasanii wa nje ambao tukiachana na Tanzania ambao pia walikuwa kwenye zile tuzo, walikuwa wasanii wa Nigeria, wasanii wa mataifa mbalimbali, wao treatment yao inakuwaje? Na mara nyingi tumekuwa tuoni hizi ndio mara kwanza tumekuwa tukizishuhudia.
Malalamiko
Kwa hiyo labda ndio ngeni, labda hebu tupe experience ikoje
Mtu kwao. Mtu
kwa
wao za kwao tuzo,
kwao. Kuna nitakuwa nimemsemea sana machungu yake, lakini kuna muda kwa sababu mimi wakati nafanya rehearsal sikuiwekea ile attention, kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ajili performance yangu iwe better walishindwa kunipatia.
tuguse tu kidogo.
Kwa hiyo kuepusha maneno ya Watanzania ni mara mia nisionekane kama nimefanya performance. Labda kwa namna moja nyingine ingenipatia watu wawili watatu wa Nigeria, right? Lakini najua kama sio muda ule, sio muda mwafaka na nimeshindwa kukidhi yale ninayohitaji, ni bora niache kuliko fedhea. Umeelewa? But Zuchu did great. Umeelewa? Alifanya performance nzuri. Umeelewa? Japokuwa labda kuna Watanzania wawili watatu ambao wanaongea hivi, wanaongea vile, wanaongea vile, which hawajui mtu alichopitia. Zuchu alikuwa yuko kwenye rehearsal. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time, huyu kaingia anatakiwa afanye rehearsal. Lakini management yake iko straight, like huyu atamaliza rehearsal ndo aingie huyu. Who is he na yeye ni nani asifanye rehearsal? Sio, unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa tunaeka mabavu, lakini lazima ukitoka hapo ujifeel like ukanionaje? Yaani kwa mimi sistahili kufanya mazoezi yangu nikamaliza akawa mazuri. Una discuss vitu kama hivyo, tufanye nini ili tuache kushoboka na mambo ya Nigeria, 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 Nigeria. Na nyinyi nanyi mkipata tu kitu TT mna kwa yani
Sisi tunawasapotini nyinyi au sisi tunawasapotini nyinyi moja kwa moja kwa anda na hatukosei, nyinyi ndio mnaona, lakini leo ndio umeturudishia hili.
okay na.
Yani I speak on walai, utakutana na, najua hizi show ziko nyingi, mtakutana na watu tofauti tofauti, mkipata muda wenu mkimpata nani Sinyo aseme, mkikutana na Zuchu pia atasema, umenielewa? Tulikaa tukasema ni kwa nini tusiongee tu, tukaenda kwenye Insta story tuongee, kwa sababu inatumiza ambavyo nyinyi unakuta kuna blog nyingine unaandika fulani amgaragaza fulani, yani hizi.